Mnavuta watu pembeni na tunafanya wote. Sogea sogea hapa MNANDI.
Nao wana hadi hawa.
Sawa, hamna shida. E bana MNANDI, game imemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matumaini ambayo wana Young Africans walikuwa wanayawazia ndo yale ambayo hivi sasa wapo nayo na furaha ni kubwa zaidi. Niambie namna ambavyo umetazama mchezo wa wapinzani wako.
Binafsi mchezo ulikuwa mzuri na niliwaambia wasiingie mashabiki kwa matokeo hapa uwanjani, waje wajiandae kisaikolojia, waangalie TP Mazembe. Sasa niliona mchezo wao dhidi ya Al Hilal walipambana sana pamoja, walifungwa. Lakini tofauti na leo walivyokuja hapa, walivyocheza nyumbani kwao Mazembe na walivyocheza hapa wamecheza vibaya zaidi kuliko walivyocheza nyumbani kwao. Kwa hiyo inaonekana kabisa Mazembe wapo zofu hali zaidi, sababu wote waliocheza leo ni vibonde katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo leo walitafutwa nani akae mkiani na nani asogee pale juu. Kwa hiyo wamebadilishana nafasi. Yeye mwanzo alikuwa nafasi ya tatu, sasa hivi ameshuka anakuwa nafasi ya nne. Bwaga Bwaga FC anapanda anakuwa nafasi ya tatu, lakini wao binafsi hawa daraja lao la kuvuka bado ni dogo sana. Pamoja leo wanaonyesha kama wamefufua matumaini, na huku nikiwasikia mashabiki wengi wakiwaombea dua baya, sawa, ili Hilali leo washinde, ili mradi jamaa wapoteze, ili wawe sawa pointi, waangalie mchezo unaofuata nani anaweza gani akaqualify kwenda robo finali. Mimi niwaambie tu nafasi yao kwenda robo finali ipo, lakini wapambane zaidi, sio kirahisi.
Mlikuwa nyuma ya TP Englebert Mazembe. Maumivu yenu yapo vipi hivi sasa wana Simba?
Si kwetu hatuna maumivu kwa sababu binafsi nilijua ubao wote ni pipa na mfuniko. Atakayekuwa amejiandaa vizuri ndio atakaye kwenda kupata matokeo. Na leo maka inaonekana kabisa mwananchi ameamua kuvunja uteja, kashapoteza mechi nyumbani ya kwanza, akubali tena kupoteza mechi ya pili. Kwa hiyo leo wanaonekana wachezaji wamekuja wamejituma na kweli wamefanikiwa. Wamefungwa goli moja mapema lakini hawakutoka mchezoni. Wamejipanga, wamechomoa goli na wakaja kipindi cha pili wakapata goli la pili na la tatu. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze, wamejituma, wamepambana, wameiheshimisha taifa. Kwa hiyo kikubwa waangalie michezo inayofuata, lakini ndoto ya kwenda robo finali bado kwao, waendelee kupambana, lakini wasikae kwa sababu ya watu hesabu za vidole fulani apoteze, washinde mechi zao ili waangalie wale nao wakipoteza inakuwaje, lakini wasijipigie hesabu ya vidole kwa sababu bado wana mechi nyingine nyumbani hapa. Mechi dhidi ya Mwarabu sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu dhidi ya wale SM Alger, sio mechi nyepesi hata kidogo. Kwa binafsi wasiangalie kwamba wao tayari wanajiona wana nafasi ya kwenda robo finali, ila mimi ninachopongeza kwamba leo wameweza kupata pointi tatu muhimu na magoli kadhaa, angalau wanasogea kutoka nafasi ya mkiani wanasogea nafasi ya tatu, lakini bado wako kwenye namba zile zile mbili, wanagawana tu sababu vibonde ndio wote wamecheza leo, alafu wakubwa wanacheza baadaye.
Ni kama vile mliwakatia Young Africans tamaa na kuona kabisa mchezo wa utakaorejesha matumaini hawawezi wakapata kile ambacho walichokuwa wanatarajia. Niambie, ni safari njema au ni nyota njema ambayo imeanza kuonekana kwa upande wa kutafuta robo finali klabu bingwa?
Binafsi ukipata pointi tatu tayari unatengeneza mazingira ya kuelekea robo finali. Lakini kwa wao, kwa nafasi ambayo wanayo, sababu walishapoteza mchezo mmoja hapa nyumbani, nafasi bado wanayo lakini ni ndogo, huku wakiwaombea wadu wabaya wale waliokuwa mbele, manake wapoteze, kwa sababu mpaka leo hii wamefikisha pointi 4, wako sawa na SM Alger. Manake SM Alger akipoteza dhidi ya Al Hilal, manake pointi watakuwa sawa, wataenda kuangalia magoli ya kufunga. Wakionekana kwamba magoli labda wako zaidi, wao watakaa pale juu nafasi ya pili. Kwa hiyo ni advantage wanayo ya kuelekea robo finali, lakini bado watakiwa waendelee kupambana, kwa sababu mchezo wao ambao wanakuja kucheza hapa nyumbani sio mwepesi, na mchezo ambao wanaofuata, sababu wanatoka wanaenda kumfuata Al Hilal kule alipo kule. Kwa hiyo binafsi sio mechi nyepesi, wapambane waweze kushinda michezo miwili iliyobaki, ndio hiyo itawafanya wao kufai kwenda robo finali. Lakini kama watapoteza michezo, nafasi ya kwenda robo finali haipo.
Clement Mzize ahesabike sasa ni hazina ya taifa.
Huo ni ukweli, anakuja vizuri. Na mimi nilimuona toka mechi ya kule ya kwanza walicheza TP Mazembe, yeye ndio amesababisha kupata sare kule, kwa sababu alipiga golikipa akacheza, akaja Dube akamalizia. Lakini leo Dube hakuonekana, pakawa anatembea tembea tu anazurura pale uwanjani. Mechi ngumu siku zote Dube huwezi kumuona mpaka atafuniwe. Lakini mechi za ligi ulimuona hapa akapiga hat-trick, lakini leo ameshindwa. Lakini Mzize umeona leo ameenda kambani mara hizi mara mbili. Kwa hiyo kuonyesha kwamba yuko bora, ni kijana ambaye anakuja vizuri. Inapotokea nafasi ya kwenda kimataifa kutoka nje ya taifa letu, basi wasimbanie, wamwachie ili mradi aje kujitetea taifa, kwa sababu tunahitaji hawa vijana kuja kupata timu ya taifa bora. Kwa hiyo waachiwe ili mradi wakafanye kazi. Mzize kwangu mimi leo ndio man of the match. Kwangu mimi.
Unamhesabu kama man of the match kwa upande wako, lakini wewe pia una zoezi lako kesho. Vipi ambavyo sasa unajitazama? Furaha ni kubwa zaidi kwa wananchi, lakini kwako kituo kinachofuata ni Tunisia.
Ya, mimi kitu kinachofuata ni Tunisia, maana mimi mpaka sasa nina pointi 6, lakini wao wameshinda mchezo wa leo, mchezo wao wa kwanza kushinda toka mashindano haya ya CAF yaanze, huu ni mchezo wao wa kwanza kushinda. Kwa hiyo binafsi kesho mimi naenda kupambana kwa sababu najua niko away, lakini naamini kwa jinsi walivyo wale wa Tunisia, nina uhakika mimi wa kwenda kupata pointi 3. Na hata wakikaza zaidi mimi pale sare naondoka nayo. Kwa hiyo mimi ndani ya michezo miwili nimekosa kabisa, lakini lazima nirudi na pointi 2.
Hilo unaliona?
Naliona kabisa nikikosa 3 ama 4 basi hata pointi 2 mimi nataka nirudi nazo. Sitaki kukubali kufungwa katika michezo miwili iliyobaki.
Sasa pointi mbili unazivuna vipi?
Nazivuna kutokana na wapinzani ambao naenda kukutana nao. Mimi kwenye kundi langu ni bora kuliko hao wote ambao nilikuwa nao sasa hivi. Sasa hivi unaona kwenye watu watatu waliokuwa juu pale wote tuna pointi 6. Kwa hiyo binafsi nikishinda mchezo wa kesho mimi naenda kuongoza kundi moja kwa moja.
Nikurudishe kwenye mchezo wa leo, Kibwana Shomari.
Moja ya mchezaji ambaye kapitia magumu sana kipindi cha Miguel Gamondi, lakini kiwango chake kinaonekana kuwa bora bora bora. Ni nini hasa ambacho unakiona kwake kilikuwa ni sababu ya kumweka nje?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa tofauti kidogo, kama viongozi wakaweza kumwambia huyu asipate nafasi asicheze, lakini Kibwana Shomari ni mchezaji bora, kila mtu anafahamu, lakini changamoto zake ndizo zilizomweka wapi? Zilizomweka benchi, lakini sio kwamba kakaa benchi kwa sababu kiwango kimedrop, hapana. Alikuwa bora muda mrefu, lakini zile changamoto ndio zilizomweka benchi. Lakini leo unamuona kapewa nafasi mechi yake ya kwanza kimataifa, kaibeba timu yake, amecheza vizuri sana, pamoja timu imeweza kuruhusu goli moja, lakini amecheza vizuri mno. Kwa hiyo wanaona kwamba walikuwa wanamweka benchi, walikuwa wanamkosea, alikuwa na muhimu wa kwanza muda wote, lakini kwa sasa unaona alikuwa anatumika nani? Kibabage. Lakini huyu maana ni mbadala sahihi. Kwa nini akae benchi akapata Kibabage? Lakini binafsi hapa Kibabage ataendelea kukaa mbao ndefu kwa ubora wa huyu mtoto kurudishwa tena kwenye nafasi yake ya kucheza. Kwa mimi bado ubora hapa hakuna, siwezi kuwasifia walivyocheza.
Young Africans imerejea kwenye ubora wake.
Hawa ni pipa na mfuniko, ni watu wote ambao zofu real, siwezi kuwasifia. Zile mechi tano walizoshinda za ligi hawana tofauti na mechi hii. Kwa hiyo mimi binafsi bado kuwasifia na wasubiri waje kucheza mechi inayofuata away, wakishinda kule ama wakitoa sare, mimi nitawapongeza kwa sababu El Hilal wako vizuri. Na mechi inayofuata watakuja kucheza hapa dhidi ya SM Alger, ni mechi bora, wakishinda mimi nitawasifia. Kiko hapa bado ni timu ya kawaida waliokutana nao wote ni wale wale vibonde. Kwamba leo ni vibonde wa klabu bingwa wamecheza, lakini wamegawana nafasi. Huyu alikuwa anaburuza mkia, lakini leo amempa nafasi, leo ni zama Mazembe kuburuza mkia.
Kwa mechi ya leo kama ndo ingekuwa ni mtihani ambao wewe ni msaishaji na dirisha hili dogo unatakiwa utoe maxi kwa mchezaji ambaye unamvuta kutoka Young Africans kuja Simba Sports, nani ungeondoka naye?
Mimi binafsi labda ni Mzize kwa sababu ni bwana mdogo ambaye anakuja vizuri, ana uwezo wa kuja kucheza pale Simba Sports kwa sababu ni kijana ambaye anakuja kwenye muono wetu, anakuja kwenye soka ambaye tunalihitaji, anajituma na anaangalia lango vizuri, sababu goli ambaye amefunga ni goli bora sana lile la kwanza ambalo liliwatoa Mazembe mchezoni, piga nje ya 18. Kwa hiyo nimepongeza kiwango chake leo, ndio maana nakwambia nikichagua man of the match, mimi man of the match wangu leo Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri na anajua kwamba ni sehemu gani ya kutoka, na mimi namwahidi kama anataka kutoboa kwenda barani Ulaya, basi avuke pale aje Msimbazi, itakuwa daraja pekee la yeye kwenda barani Ulaya.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nikutakieni majukumu mema.
Pamoja sana.